Vitendo vya matumizi ya nguvu kwa wanaume katika utoaji wa maamuzi inatajwa kuwa moja ya sababu inayochangia kuwepo kwa vitendo vya ukatili katika kata ya Mpunguzi jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Hii ni kwa mujibu wa wakazi wa kata hiyo, ambapo wamesema hali hiyo inawaumiza kwa kiasi kikubwa katika kutolea taarifa za matukio hayo.
Hapa kijijini kwa kata zetu hizi mbili, kata za Mpunguzi na Matungulu, mambo ya unyanyasaji yapo kwa wingi sana. Kuna hata watoto wengine wanalawitiwa, mtu anakamatwa kabisa, anathibitishwa huyu amelawiti, anakamatwa, anapelekwa, anaambiwa kwamba huyu ameenda kufungwa miaka 30, lakini baada ya muda unamwona amerudi.
Na sisi tuliokusanyika hapa tusione aibu, tuseme, maana lengo letu ni kutengeneza vyote vikae kwa mstari mmoja. Kusiwe na ukandamizaji kwa pande zote mbili, yaani upande wa baba wala upande wa kina mama, kote kuwe na usawa.
Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kupitia mradi wa Effect kimefika katika kata hiyo na kuwapa elimu wakazi wa eneo hilo juu ya usawa wa kijinsia.
Kwa hiyo katika hizi kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tukaona tuje kwao, kata ya Mpunguzi na kata ya Matungulu, ambao tunawekeza kwenye kuzuia ukatili wa kijinsia. Na leo tumekuwa na mada mbalimbali, ambao mada mojawapo imekuwa ni masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini masuala ya umiliki wa ardhi ambayo inaangukia kwenye ukatili wa kijinsia wa kiuchumi, na hususan tukitaka kuhamasisha kwamba hawa wanaushirika waweze kuwa na ushirikishwaji, yani kuanzia kwenye kushiriki kwenye kilimo, lakini mpaka waweze kushiriki mapato kwa pamoja kati ya wanaume na
Maana watoto sana sana watoto wadogo wanapata shida sana kwenye ukatili. Kisemo cha Mheshimiwa Diwani, watoto wanapitia kwenye changamoto kubwa sana, hasa wanafunzi au watoto wale wa ndani, wale wanaitwa wadada wa ndani, wanafanyiwa vitendo vigumu sana kwenye zile nafasi zao za kazi, wanashikwashikwa vibaya, watoto wanalawitiwa, wanaume kwa wanaume, wenyewe kwa wenyewe, labda niseme hivyo.
Haya yanajiri ikiwa dunia bado inaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo vitendo hivyo kwa kiasi kikubwa vimekuwa na athari kiafya, kimwili, kisaikolojia na kiuchumi.